Sayyidina Ibrahim ni abul anbiya, ni baba wa manabii. Sayyidina al-Khalil Ibrahim ni mmoja katika mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani. Sayyidina al-Khalil Ibrahim alayhi salam ni mmoja katika mitume watano ambao wajulikana kwa jina la ulul azmi min ar-rusul. Sayyidina al-Khalil Ibrahim alayhi salam ndiye babu wa manabii wa mtiririko wa Banu Israil na ndiye babu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kizazi cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yeye ndiye aliyemzaa Sayyidina Ismail na yeye ndiye aliyemzaa Sayyidina Ishaq. Yeye mwenyewe akishukuru akisema alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Ismaila wa Ishaqa inna rabbi lasami'u ad-du'a rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Sayyidina al-Khalil Ibrahim balagha min al-umri, alifika katika umri wake amekuwa mkongwe, hajapata mtoto. Qur'ani yatuelezea kwamba Sayyidina al-Khalil Ibrahim alimlekea Mola wake, waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin rabbi habli min as-salihin, akaomba mtoto katika wema. Na haya mafundisho tuyachukue wakati tukiomba turuzukiwe watoto, tusiombe tu ya Rabbi na mimi nakuomba mtoto, a omba ya Rabbi na kuomba mtoto katika wema, kwa sababu henda ukaomba mtoto ikawa mtihani mkubwa sana, asi. Rabbi habli min as-salihin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaijibu dua yake kwa mtoto wake wa kwanza akisema fabasharnahu bighulamin halim, tukampatia bishara ya mtoto ambaye sifa yake ni halim, naye ni Sayyidina Ismail alayhi salam. Sayyidina al-Khalil Ibrahim alayhi salam, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya, mtoto ameweza kushikana, amekuwa kibarobaro, aweza kutembea na babake. Baba aanza kusikia raha matunda aliyoyapata. Imefika siku ya 8 ambayo yaitwa yaumu tarwiya. Imefika siku ya 8 katika mwezi huu wa Dhulhijja, katika haya masiku 10 bora. Kapita siku ya kwanza, ya pili, mpaka ilipofika siku ya 8, siku ya saba kuamkia siku ya 8, Sayyidina Ibrahim amelala usiku, aoteshwa amchinja mwanawe Ismail. Alipoamka asubuhi, akhadha yatarawa, rudi katika mufassirina wazungumza vipi. Ikawa Sayyidina Ibrahim alayhi salam anywa maji kwa wingi na huku akifikiria mara mbili mbili, hii ndoto gani hii? Ataka ubainifu na ufafanuzi zaidi wa hii ndoto. Mbona naoteshwa kumchinja mtoto wangu? Na ru'ya al-anbiya, ndoto za manabii ni wahyun. Yani nabii akiota huwa ni wahi, sampuli za wahi amepelekewa. Mbona naletwa wahi ni mchinje mtoto? Ile siku ya 8 ikaitwa yaumu tarwiya kwa tukio kama hilo. Alipolala usiku Sayyidina Ibrahim, ndoto ikakariri tena. Akaamka siku ya 9, asbaha wa qad arafa haqiqata ruya. Akiamka asubuhi, aliamka siku ya 9 na amejua Arafa, amejua uhakika wa ndoto yake. Ndio ile siku dunia mzima, kila sehemu, ambao wengine ni usiku, wengine ni mchana, wale ambao wengine ni usiku, ikifika siku ya asubuhi yao, ikifika siku ya 9 kwa tukio hili, ile siku kwa wao huitwa yaumu Arafa, siku Sayyidina Ibrahim aliyojua kwamba mtoto wake afaa amchinje. Ilipofika siku ya 10, Sayyidina Ibrahim amwambia mtoto wake, ya bunayya usdiquka alhaq wa qad khaba man iftara inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. E mwanangu, nikwambie habari za ukweli, mimi nimeota usingizini na kuchinja na ni wahi huu. Mtoto kwa kuwa alisifiwa bighulamin halim, na Mtume Muhammad atuambia kada alhalimu an yakuna rasula, qal, akasema kwa kujisalimisha kwa babake akimwambia ya abati fa'al ma tu'mar, e baba fanya uliloamrishwa, satajiduni insha Allahu min as-sabirin.
Kwa hivyo Mtume Muhammad akaweka tukio la kufunga siku ya 9 ya Arafa kwa sababu ya kuhuisha ni siku Nabii Ibrahim aliyojua uhakika wa ndoto yake, na hakuna haji aliyesimama Arafati kwa sababu hija ilikuwa hakuna. Kwa hivyo usiwaambatishie watu kwamba haya mambo mawili ambayo yana mafungamano, la hasha wa kalla. Siku ya 10 Bwana Mtume Muhammad alituwekea tuswali Idi na tuende tukafanyaje? Tukachinje. Hatuchinji kwa sababu mahujaji wamemaliza haji, twachinja kwa sababu ya kuhuisha tukio la Nabii Ibrahim.